Kwingineko, wabunge wametilia shaka jinsi mamlaka ya mawasiliano nchini na kitengo cha uchunguzi wa jinai wamekuwa wakiangazia suala la wizi wa mitihani ya kitaifa, huku ikibainika wazi kuwa akaunti 36 za mitandao ya kijamii zinachunguzwa kwa tuhuma za njama ya kuhusika kwenye wizi wa mitihani mbele ya mitihani ya kitaifa baadaye mwaka huu. Kama anavyoarifu mwanahabari Dalmas Sakali, maafisa wa DCI na wale wa kutoka kile kitengo cha mawasiliano nchini leo hii wameshindwa kabisa kubaini wahusika wakuu kwenye udanganyifu katika mtihani wa kitaifa, wakitakiwa kuelezea hatua ambazo wamechukua kufikia sasa dhidi ya watu ambao wanahusika katika kupanga uhalifu huo miaka ya karibuni.
Miezi minne kuelekea mitihani ya kitaifa, ule wa kidato cha 4 KCSE na ule wa darasa la 8 KCPE, uadilifu na usalama wa mitihani hiyo tayari unatiliwa shaka, huku kamati ya bunge la kitaifa ya elimu ikielekea kutamatisha uchunguzi kuhusiana na udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini CA Ezra Chiloba na mkurugenzi mkuu wa idara ya uchunguzi wa jinai DCI Amin Mohamed walifika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na mbunge Julius Melly kujibu maswali ya jinsi wamesimamisha na kufungulia mashtaka watu wanaohusika kwenye wizi wa mitihani ya kitaifa.
You tell this committee that this National Computer and Cyber Crimes Coordination Committee is the one that has failed this country, because you are talking of over-the-top services like Telegram, Signal not being regulated.
A lot more times, Mr. Chair, we act on an incident or a complaint that has been filed with us. And a lot more times, the DCI will come to see and say, we are investigating an issue of exam cheating. And these are the details. We want two things to happen from you. If it's an account, please help us identify the registration details around this account.
Maswali kuhusu ni vipi mitandao ya jamii imekuwa ikitumiwa kuendeleza uhalifu huo yalitawala vikao vya leo. Mkurugenzi mkuu Chiloba akitakiwa kueleza ni kwa nini mamlaka yameshindwa kuwasiliana na wamiliki wa mitandao ya jamii kufunga akaunti ambazo zimekuwa zikitumiwa kusambaza karatasi za mitihani ya taifa.
Up to last week, the Telegram that runs the Examination Council cheating was still running. Why is it so difficult to sort out the Telegram issue?
Some of these cases pending. But also from number 10, Pending basically means we've been unable to take them down.
What do you mean by pending, CEO?
They've not been, the issues have not been resolved.
Kwa miaka mitatu iliyopita, mamlaka ya mawasiliano yameshughulikia visa 98 vinavyohusishwa na udanganyifu kwenye mitihani ya taifa. Mnamo mwaka 2021, mamlaka hayo yalishughulikia visa 34 vya watu kujifanya watu wengine ili kulenga Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma za Walimu TSC, huku mwaka 2022 visa 28 vikiripotiwa na 36 mwaka huu.
There are two platforms that are problematic for us: Signal and Telegram. Unlike Facebook and Meta, Facebook, Meta and Twitter and Google, these other platforms do not have a centralized contact point where you can actually have a human-to-human consultations on what is at stake and what needs to be done.
Dakika chache baadaye, vikao hivi vilifanywa faraghani baada ya DCI kudai kuwa baadhi ya kesi bado ziko mahakamani. Hata hivyo, kuko huko faraghani ilibainika kuwa DCI hakuwa anatoa habari kamili na alikosa majina hasa ya washukiwa wa uhalifu huu wa wizi wa mitihani. Kulingana na kamati hii ya bunge, inaonekana yapo mengi yanayoonekana kufichwa na idara husika. Sakali Dalmus, KTN News.
Na huku wanafunzi wakirejea shuleni baada ya mapumziko mafupi, wanafunzi wawili kutoka familia moja wasiokuwa na uwezo